Play, play, play. DJ. Tupe ngoma niruke na watu wanangu, tupe ngoma, tupe ngoma, tupe ngoma.
Achia mdundo, achia mdundo.
Kamera zipungue basi kidogo, kamera zipungue hapa ili watu watuone.
DJ.
Watuone. Tupungue hapa.
DJ.
Tupungue hapa wanangu, tupungue hapa.
Wewe Nyago upo upande gani mechi hii?
Mtu muone wanangu.
Nini wanabe tu kubwa babake?
Simamisha tu hapo tu kama unaweza, simamisha tu hapo tu kama unaweza.
Watu wa Betwa naomba pungeni mkono juu hivi.
Watu wa Betwa, wanangu msiniangushe mkono. Wanangu wa Bilombe msiniangushe. Mnaniangusha watu wa Betwa. Watu wa Betwa Niguse, niguse, niguse. Mama. Oa. Oa. Oa, wanangu wa Bilombe. Wanangu wa Bilombe.
Ingia ndo vinazima. Of course hakujua nini naingia nacho. Yaani nilichoingia nacho ndio kimewashtua, wanashangaa dogo vipi. Kwa hiyo kuniaibisha hii bora afanye hivi.
Upande wako wao unahisi ni kufika kwako chelewa ndio imepelekea wao kustopisha wao usiperform hapa?
Sio chelewa bro. Mimi nimetembea na muda wao.
Shida nini kwani? Muda wao.
Nilifika hapa vyombo vilikuwa vijawaka. Unaona? Nikaingia nikamwambia kwa maana sound check tulikuwa tujafanya. Tukafika sound check yenyewe tukuifanya. Sasa hatujafanya sound check. Tena kufika hapa tena mnatuletea vingine. Ina maana sisi ndio tunatakiwa tuwalaumu. Lakini muda huu mpaka unaambiwa hivi. Kwa kuna
Nyago wewe kwa kuchukulia sana muda, sawa? Wewe umejifunza nini kutokana na situation ambayo umeiona leo?
Station ambayo nimeiona ndugu zetu hawatupendi. Yaani sio hata masungusungu ambao kwa hapa wanaweza kaja kufukuza wewe na hii wewe huwezi kufukuzwa sehemu yoyote. Lakini hawaelewi sanaa nini, hawaelewi. Yaani uelewa ndugu zetu ambao tunaishi bado Nyarugusu. Bado tuna changamoto sana. Yaani mpaka tujue hivi vitu itatuomba sana. Unaona, itatuomba sana. Yaani hawakutegemea Nyago atakujaje. Kwa hiyo nilivyokuja hivi ndio vimewastua. Kwa hiyo anakuja hivi kama nani? Unaona? Yaani nyinyi mkinialika mnataka nije kawaida, nije kuonekana kama mtoto. Nataka niandae tukio. Kwa hiyo nilivyokuja ndio wamestuka sasa. Kwa hiyo mimi niseme tu shukrani kwa watu ambao mmenialika, lakini kwa wao ndugu zetu ambao hawaelewi tutaendelea kuishi nao hivyo hivyo.
Labda ungewashauria kitu gani?
Kumalizia, sawa?
Tafuta goli la Bilombe nipeleke kwenye goli la Bilombe.
Kwa kumalizia, sawa? Nyago, by the way, wewe umepata approachment kuja kutumbuiza hapa, sawa? Lakini pia natamani uongee ndani ya dakika 2, sawa? Wewe ulikuwa na hisia gani kwenye final hii? Kwenye final hii wewe ulikuwa na hisia gani hasa?
Unajua shida ni nini? Unajua shida ni nini?
Okay.
Shida ndugu zetu, tena narudia kauli yangu. Ndugu zetu wakiona wewe unaweza usitembee kidogo.
Dakika 20 tu ndugu wangu, dakika 20 nyingi kiongozi.
Anamaanisha hivi, sawa?
20 ni nyingi kiongozi.
By the way, wakati ambao ulifika hapa wewe, sawa? Kuna target ambayo ulikuwa umejiwekea. Kwanza natamani kujua wewe ni Bilombe, wewe ni ABC?
Ah, mimi ni Bilombe damu kaka.
Wewe ni Bilombe.
Yes.
Ukipewa dakika 2 za kupaza sauti kwenye mic, sawa? Uiongelee Bilombe, unaizungumziaje?
Washakataa kaka, mimi nitafanya nini? Washakataa.
Hivyo hivyo wameshaanza kuutinga uwanja.
Yes, kama unavyoona hiyo hapo ni baada ya Nyago Man kukerwa na kutokuperform kwenye uwanja, ndio imekuwa hivyo, wanampeleka out of uwanja. Kwa chukulieni kitu cha kawaida afu kitu cha simple tu, isiwe ni.